Tanzania na Malawi zimekubaliana kuondoa vikwazo vya kibiashara vinavyolalamikiwa na pande zote mbili kwa lengo la kuboresha uhusiano mzuri uliopo kwa muda mrefu ili pande zote mbili zinufaike kiuchumi. Rais Dr. John Magufuli amesema watahakikisha wanaendelea kushughulikia kadhia zozote zinazokwamisha biashara baina ya Tanzania na Malawi, kauli aliyoitoa kwenye siku yake ya kwanza ya ziara nchini humo.
Rais Magufuli akiwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kamuzu uliopo mjini Lilongwe nchini Malawi, ambapo anapokelewa na mwenyeji wake Rais Profesa Arthur Peter Mutharika. Akiwa katika uwanja wa ndege wa Kamuzu, akapata nafasi ya kukagua gwaride lililoandaliwa mahususi kwa ajili ya mapokezi yake, ambapo pia ngoma zilikuwa ni sehemu ya makaribisho hayo. Punde baada ya kutoka uwanja wa ndege, akaelekea kuweka shada la maua akiwa ameambatana na mkewe Janet Magufuli kwenye kaburi la aliyekuwa rais wa tatu wa Malawi Profesa Bingu Mutharika. Wakafika Ikulu ambapo kila upande ukiwa na ujumbe wake ukapata nafasi ya kuzungumza, huku mazungumzo yenyewe yakiongozwa na marais wa pande zote mbili yakijielekeza zaidi kwenye masuala ya kuimarisha uhusiano ukiwemo wa kiuchumi.
Before I came here, I asked for a trade and investment statistics between our two countries.
Kabla sijaja hapa, nilitaka kupatiwa takwimu za biashara na uwekezaji kati ya nchi zetu mbili.
I was sad to find last year our volume of trade was only Tanzanian 146.1, which is approximately US dollars 66 million.
Nilisikitika kubaini kuwa ukubwa wa biashara ulikuwa shilingi za Kitanzania bilioni 146.112 sawa na dola za Kimarekani milioni 66. Pia nilijulishwa kuwa ni raia wawili tu wa Malawi waliosajiliwa katika kituo cha uwekezaji TIC wakiwa na uwekezaji wa thamani ya dola za Kimarekani milioni 0.94.
And I was also informed that only two Malawians Tanzania
Pia niliambiwa Watanzania wachache wamewekeza Malawi, idadi ambayo ni ndogo sana kulinganisha na uhusiano uliopo kati ya mataifa yetu, na wanapoteza fursa zilizopo katika nchi zetu.
dollars 0.9 million. They told also that only a few Tanzanians
Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuongeza jitihada zaidi kuimarisha biashara na uwekezaji katika nchi zetu.
No doubt this is compared to the the immense opportunities available in
Ili kufanya hivyo, tunatakiwa kushirikiana kuondoa vikwazo vya kibiashara.
And to do so, we must first of all work together to remove all the barriers.
Tanzania has been supportive to Malawi on various candidates at both regional and international levels. Malawi will always be grateful for such support.
Tanzania imekuwa msaada katika ngazi za kikanda na kimataifa. Malawi inashukuru kwa msaada huo.
I also take this opportunity to thank your leader to assume the role of incoming chair of TASAC.
Nchi zetu mbili hizi zitanufaika kiuchumi na maendeleo ya kijamii kutokana na ushirikiano uliopo. Ningependa kuomba majadiliano ya ushirikiano yanayoendelea yakamilishwe ili kuwezesha tume ya ushirikiano iweze kutekeleza majukumu yake.
My country of Malawi support of your chairmanship TASAC.
Malawi na Tanzania ni nchi zilizo na jukumu la kuleta katika eneo la maziwa makuu na pembe ya pwani.
Your Excellency might be aware that since the establishment of our relations, our two countries have benefited from each other in different areas and mechanisms between Malawi and Tanzania to champion and tackle illegal migration.
Kuna umuhimu wa kuweka mfumo wa kiserikali wa kukabiliana na wahamiaji haramu.
Ziara ya Rais Dr. Magufuli nchini Malawi ni ya siku mbili, ambapo Alhamis atahitimisha ziara hiyo na kurejea nchini, ambapo ataelekea moja kwa moja mkoani Mbeya kwa ajili ya ziara yake ya siku 8. Nurdin Selemani, Azam News.
Naam, hivi sasa basi ninaye Dr. Bravious Kahyoza, yeye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Tuangalie kidogo ziara hii ya Rais Magufuli nchini Malawi. Dr., kwa nini Malawi?
Nafikiri kama wataalamu wa masuala haya walivyowahi kutueleza kama Christo Wools kwamba hatimaye nitahitaji kukaa na rafiki yangu tuzungumze yale ambayo nayapenda, ambayo tunaungana na yale mengine ambayo si ya lazima. Kwa hiyo bila shaka ziara hii inakuja katika muktadha huo. Lakini la pili, utafahamu kwamba Malawi na Tanzania zimekuwa na msuguano kidogo kuhusu ziwa Nyasa au ziwa Malawi kule kwao kama wanavyosema, na bila shaka utafahamu kwamba ni jambo ambalo wanataka kulifikisha katika hatima yake. Swali ni kwamba ni kwa nini sasa hivi kuna masuala mengi, kwa mfano yanayohusu utangamano wa biashara barani Afrika, na moja ya maeneo ambayo inatajwa sana ni eneo hili. Lakini la tatu ni sehemu muhimu ya kibiashara na kiuchumi ambayo kwa kweli ukijaribu kuangalia bado tumekuwa tufanyi vizuri sana, Na utakumbuka wakati Mama Samia Suluhu Hassan mwezi wa 8 mwaka 2018 alipozindua lile jukwaa la biashara, alionyeshwa kusikitishwa na hali ambavyo imekuwa, na unaona Rais Magufuli anajaribu kurudia jambo kama hilo.
Kumezungumzwa hapa vikwazo ambavyo vilikuwa vinakwamisha biashara baina ya Tanzania na Malawi. Ni vikwazo vipi ambavyo nchi hizi mbili zimeshindwa kufanya biashara kwa njia sahihi kabisa?
Kwa kweli, kwa ujumla utaona masuala yafuatayo. La kwanza ni kwamba volume, yani viwango ambavyo tunapaswa kuwa tunafanya biashara kati ya hizi nchi mbili ukilinganisha bidhaa ambazo tunazipeleka na kuzirudisha, inakuwa ni ndogo. Kwa mfano ukijaribu kuangalia miaka 7 kutoka kati ya mwaka 2011 kwa mfano mpaka mwaka 2017, utaona kwamba na sisi pamoja kwamba tuna surplus, tuna ziada ni kama ya dola milioni 16 hivi, lakini ukijaribu kuangalia ni kwamba tunao uwezo tukitumia potential ya kuwa na ziada ya zaidi ya dola milioni 15, lakini I mean 25. Lakini sehemu ya pili ambayo tutatakiwa kuangalia vizuri, angalia bidhaa ambazo tunazipeleka kwao. Sisi kwa mfano tunapeleka cement, tunapeleka vitu kama tumbaku na vitu vya aina hiyo ambavyo vina soko kubwa sana, lakini hatujaweza kufanya vizuri. Moja kubwa sana imekuwepo kukosekana kwa ile yale ya tunasema ni hali ya kukubaliana au tunaita reciprocity katika uwekezaji, kwamba wao mkiwaruhusu kuleta vitu fulani mpunguze aina hiyo ya vikwazo. La tatu ambalo nadhani ni kubwa sana kwa kweli ni swala la sekta ya chakula. Ujaribu kuangalia barani Afrika, uchakataji au biashara ya uchakataji wa chakula, processing industry, ni sehemu ambayo inakuwa kwa kiwango kikubwa sana. Sehemu kama Malawi yenye watu milioni 7, na ukiangalia bidhaa ambazo zinapatikana Tanzania ilipaswa kuwa sehemu muhimu sana. Mwaka jana walitenga kwa mfano Malawi dola milioni 27 kwa ajili ya kununua mahindi. Nakumbuka tulikuwa tumezalisha mahindi kwa kiwango kikubwa sana hapa, lakini kwa mfano kituo cha tafiti cha Blantyre kinaonyesha kwamba hawakuweza kutumia zaidi ya milioni hata 7 ili kuweza kununua bidhaa za aina hiyo. Na ukirudi ndani kabisa utajua kwamba biashara kwa mfano ya chakula au ya mazao ya chakula sio sehemu ya uzalishaji, sehemu kubwa ni ya ugavi, distribution. Jinsi gani unaweza kufanya vile, na hii ndio imekuwa ni kikwazo kwa kweli kujaribu kuangalia katika eneo hilo. Dola bilioni 65 ambalo bara Afrika linatumia kwa mfano kusini mwa jangwa la Sahara kuagiza chakula kutoka nje, zingeweza zaidi ya robo ya nusu ya pesa hiyo ingeweza kutumika ndani ya eneo hilo, na eneo la Afrika Mashariki kwa mfano Tanzania inayo katika kitovu kikubwa. Kwa hili nadhani imekuwa ni eneo muhimu sana la kibiashara ambalo halijafanywa kazi vizuri. Mbeya kwa kweli kama ilivyo utaona ni sehemu mojawapo katika ule mradi wa SACGOT, na kwa hiyo ilitegemea kwamba iwe sehemu kubwa sana ya kupitishia pale kuelekea Malawi, lakini tumekuwa hatufanyi hivyo vizuri. Lakini miundombinu iliyoko pale kuweza kuilink kwa mfano miji inayokuwa kwa kasi Lilongwe na Blantyre katika jiji la kibiashara Dar es Salaam ingekuwa ni sehemu kubwa. Nadhani haya ni masuala ambayo bila shaka rais na timu yake na pamoja na Malawi wenyewe kuweza kuzungumza. Lakini kubwa sana wakati nimepigiwa simu ya kuja hapa, nilikuwa najaribu kuangalia mitandao ya kijamii na maeneo na magazeti mengi nchini Malawi katika zile chambuzi. Asilimia 68 ya sehemu ambazo nimeangalia, jambo kubwa lilikuwa linajadiliwa ni kuhusu ziwa Nyasa, na asilimia 12 peke yake ndio kwa wanazungumza masuala ya kiuchumi. Kwa sehemu kubwa sana bila shaka watu walikuwa wanajiuliza sana kuhusu jambo hili.
Na unadhani katika ziara hii ikimalizika hili litajitokeza na kupatiwa ufumbuzi?
Hata kama tutapata ufumbuzi, lakini nadhani hatua muhimu zitapatikana za kwenda mbele. Utajua ni siku nyingi hatujamsikia Rais mstaafu Chissano na timu yake akizungumza kuhusu jambo hili, lakini nafikiri kwamba ni wakati ambao Rais Magufuli angependa kuhakikisha kwamba jambo hili linapata ufumbuzi. Moja ya vitu ambavyo vimempa sifa kubwa hivi sasa ni kwamba ameweza kuhakikisha kwamba maslahi ya taifa kuhusu rasilimali anaweza kuwashinda, hasa pale unaona alivyoweza kuhakikisha kwamba ile bomba kwa mfano la Wahima linakwenda linapita Tanga. Na leo inakuwa ni ziara ya 6 nje ya nchi toka awe rais. Sehemu kubwa unategemea kwamba kadiri ambavyo amekuwa akishinda kwenye masuala ya aina hiyo, kwa hiyo inatarajiwa sana kwamba walao, na ukijaribu kuangalia watu walioenda nao unaona kutaibuka jambo jipya la kuweza kwenda mbele zaidi.
Tutarajie nini Dr. Kahyoza baada ya ziara hii, hasa katika masuala ya kiuchumi, manufaa kwa Malawi, manufaa kwa Tanzania?
Nafikiri moja ni kwamba zile volume, kiwango cha biashara zetu ambazo zinaweza kuendelea kufanyika kati ya Tanzania na Malawi zinaweza kuongezeka, kwa sababu Tanzania msingi wake mkubwa inao hapa katika uchakataji wa mazao ya chakula, inaweza kwenda mbele, lakini bila shaka pia katika masuala ya sekta, kwa mfano tunajenga viwanda vya nguo na vitu kama vile. Malawi imekuwa ikitegemea sana vitu kama kanga na vitenge kutoka eneo hili, inaweza kaongezeka, lakini zaidi kile kituo cha uwekezaji ambacho rais amekitaja kinaweza kufanya kazi vizuri zaidi kwa kutumia ile forum ambayo ya kibiashara ambayo ilianzishwa, ambayo ilizinduliwa na Mama Samia mwaka 2018 ili iweze kufanya kazi vizuri zaidi. Zaidi ya hayo, kama ambavyo wenyewe wanasema Wamalawi wengi Pamoja na matatizo yetu tulionayo, wanasema kwamba wangependa kuona rais kama Magufuli hasa kuhusu masuala ya kupambana na rushwa kuweza kusawazisha hali mbaya ya uchumi wao. Kwa hiyo bila shaka katika ile hali ya kujitanua kuweza kuwekeza zaidi na kuwa na mkono mkubwa katika masuala ya kibiashara. Kumbuka Charles, jambo muhimu hivi sasa. Juzi, wiki mbili zilizopita, balozi wetu nchini Marekani Arikana Chihombori alikuwa akitoa hotuba kwa Afrika na akitoa kwa furaha kubwa kwamba nchi 21 mpaka juzi zilikuwa zimesign ile free trade area, ile eneo huru la kibiashara barani Afrika, na matumaini makubwa alikuwa anategemea kwamba kama matatizo madogo madogo kama tunaweza kuyatatua, bila shaka tunaweza katika eneo hilo. Nafikiri hii itakuwa inaongeza chachu katika kuifikia ile hatima ya eneo huru la kibiashara katika kuelekea ndoto ya Afrika ya mwaka 2063.
Asante sana Dr. Bravious Kahyoza, tunakushukuru sana kwa kuja na kutuchambulia mawili matatu kuhusiana na ziara ya Rais Magufuli nchini Malawi. Asante sana.